Mwalimu Isihaka Rashid Mchinjita, makamu mwenyekiti ACT Wazalendo Tanzania Bara, na leo tunaianza safari ya ziara ya siku 28 katika mikoa sita, majimbo 28 tofauti. Ni ziara itakayotufikisha kwenye mkoa wa kichama wa Selous, mkoa wa kichama wa Songea, mkoa wa Songea kwa maana mkoa wa Ruvuma, lakini pia tutarejea mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Tanga. Ziara hii inatufikisha kwenye maeneo ambayo yana umuhimu mkubwa sana katika historia ya nchi yetu. Tutaanza katika mkoa wa Ruvuma ambao tumeugawanya kichama kwa mikoa miwili kwa maana ya Selous pamoja na mkoa wa Ruvuma. Wote tunafahamu kwamba mkoa wa Ruvuma ni mkoa ambao uliongozwa kihistoria na Chifu Songea Mbano ambaye alishiriki mapambano ya vita vya Majimaji kupigania ukombozi wa taifa letu. Ni mkoa ambao unaongoza kwa kilimo hapa nchini ukiwa na mchango mkubwa sana kwenye uzalishaji wa mahindi na ni moja kati ya mikoa ile inayolisha nchi ikitambulika kama ni G6. Lakini mkoa ambao pia una madini mengi. Tunayo madini ya chuma yaliyopo katika eneo la Liganga, madini ambayo tunaweza yakalisha Afrika kwa maana yakasaidia shughuli zinazotumia chuma kwa bara letu lote la Afrika. Lakini pia tunayo eneo la Mchuchuma, wilaya ya Mbinga, ambako kule tuna madini ya makaa ya mawe ambayo yanaweza yakachimbwa kwa zaidi ya miaka 100 yakatusaidia kutengeneza nishati na kutusaidia kwenye eneo kubwa sana la uzalishaji wa umeme, lakini pia na uendeshaji wa mitambo. Lakini mkoa huu pia umejaliwa madini mengine. Tuna madini ya safaya, madini ya rubi, madini ambayo yanapatikana hasa kwenye mkoa wetu wa kichama wa Selous kwa maana ya wilaya ya Tunduru. Jambo moja muhimu, pamoja na historia hii nzuri ya mkoa wetu huu kuwa ilipigania uhuru wa taifa letu kwa kushiriki vita vya Majimaji, ikiwa na rasilimali za asili nyingi kiasi hiki na ukiwa ni moja kati ya mikoa inayolisha taifa letu, lakini miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kwa utapiamlo kwa maana ya watu wake kushindwa kupata mlo kamili. Hiki ni kielelezo kuwa umasikini katika eneo hili ni mkubwa mkubwa sana. Tukitoka mkoa huu wa Ruvuma na kwa mikoa yetu ya kichama Ruvuma na Selous, tutakuja mkoa wa Mtwara. So tunafahamu mkoa wa Mtwara ni mkoa ambao unajishughulisha na kilimo cha biashara, hasa uzalishaji wa korosho. Zaidi ya asilimia 70 ya korosho ambazo tunazalisha hapa Tanzania zinatoka mkoa wa Mtwara. Na inafahamika kwamba hili ni zao ambalo limewahi kujenga historia ya kuwa ni zao linalotupatia fedha nyingi za kigeni kuliko mazao yote hapa nchini, tena yakichanganywa kwa pamoja. Lakini kwenye mkoa wetu huu wa Mtwara ni mkoa ambao una watu ambao ni masikini masikini sana. Una matatizo katika maeneo mahususi maji. Tutaanza na wilaya ya Lulindi, wilaya ya Newala. Ukifika maeneo haya kuna changamoto kubwa sana za maji, lakini watu wake hali ya maisha yao ni ya umasikini mkubwa. Lakini huu mkoa ni mkoa ambao una historia ya kuhifadhi makambi ya askari wa Frelimo, ambapo nchi yetu kwa miaka 15 ilijitolea kushiriki vita vya kumuondoa Mreno Msumbiji, na mkoa wa Mtwara uliplay role kubwa sana ya kuwa ndio buffer zone, ndio eneo ambalo sisi tunajiandaa, tunashirikiana na wenzetu wa Msumbiji kupigana vita kwa ajili ya Mreno, lakini wakati wowote tukijiandaa kwamba Mreno akishinda vita atatuvamia kwa sababu eneo letu linatumika kuzalisha askari wanaokwenda kupigana naye. Kwa miaka 15 ilijitolea kulinda taifa letu upande wa kusini mwa nchi yetu, kaskazini mwa Msumbiji. Lakini hali ya maisha ya wananchi wake ni mbaya sana. Karibu huduma zote za kijamii zina shida kubwa. Tukitoka hapo tutakuja mkoa wa Lindi, mkoa ambao huko nyuma mikoa yote niliyoitaja mwanzo kwa maana ya Ruvuma na Mtwara ilikuwa inaunda jimbo la kusini kwa maana ya Southern Province, na makao makuu yake yalikuwa ni Lindi, na Lindi wakati ule ilikuwa ikijulikana kama Paris ya Afrika. Ndio eneo ambalo kwa kusini mwa Tanzania lilikuwa limeendelea kuliko maeneo mengine yoyote yale. Lakini ukifika makao makuu ya mkoa wa Lindi unaona kile kielelezo cha maendeleo kikiwa ni jimbo la kusini kimegeuka kuwa ni magofu katika zama hizi baada ya uhuru wa miaka yetu hii zaidi ya 60 sasa. Lakini mkoa huu una wilaya ambazo ni maarufu sana kama wilaya ya Kilwa, hapa ambapo tunazungumza leo. Ni wilaya ambayo hii vita tunaizungumza ya Majimaji ambayo ilianzishwa hapa Kilwa ikaungwa mkono na Chifu Songea Mbano kule Songea, ilianza katika wilaya hii. Kwa ni historia ambayo inaonesha namna wakazi wa maeneo haya walivyokuwa na fikra pana ya kupigania taifa lao. Lakini ipo historia inayoonyesha kuwa Kilwa iliyokuwa ni dola inayojitegemea. Ukifika Kilwa Kisiwani, eneo ambalo limechukuliwa na UNESCO kama kutambuliwa kama urithi wa dunia, lina magofu ya mahekalu ya viongozi waliotawala eneo la Afrika Mashariki kutokea hapa Kilwa. Kizazi kile kilikuwa kinafikiri namna ambavyo taifa letu linaweza likaongozwa kutokea hapa Kilwa. Bahati mbaya tulionayo ni kuwa ukifika leo Kilwa haukuti kizazi chenye ndoto hizo, ndoto za kuongoza Afrika, ndoto za kuongoza Tanzania. Unakuta jamii ambayo imekata tamaa, maisha yakiwa ni magumu, wakizungukwa na migogoro ya wakulima na wafugaji, wanazungukwa na bahari, lakini bahari haijasaidia. Kwa hiyo mkoa wetu wa Lindi ambao una zaidi ya kilomita 300 za bahari hazisaidiwi na uchumi wa bahari. Tukitoka hapa tutakwenda kwenye mkoa wa Pwani. So tunafahamu mkoa wa Pwani ulivyokuwa unaizunguka Dar es Salaam, eneo la Mzizima, eneo ambalo lina historia nzuri sana kwenye vita au ndio ilikuwa senta ya mapambano ya uhuru katika taifa letu. Ni mkoa wenye rutuba ambao unastawi karibu kila aina ya mazao. Ni mkoa ambao unaizunguka mkoa wetu au eneo letu la kibiashara la Dar es Salaam, lakini ni eneo pia linalokumbwa na matatizo mengi ya umasikini na hali ngumu ya maisha. Shughuli za kilimo ambazo zinafanywa mkoa wa Pwani hazijafanya maisha ya wakazi wa mkoa wa Pwani yawe ni maisha wanayoweza kujivunia. Wao wamebaki siku zote na ndoto ya kukimbia eneo lao la Pwani na kwenda Dar es Salaam angalau kutafuta ahueni ya maisha kwa sababu ya hali ngumu waliokuwa nayo. Mkoa wa Pwani tutafika Bagamoyo, eneo ambalo lina historia muhimu sana, na tutakwenda maeneo ya Kibaha na Kisarawe. Tukitoka hapa tutakwenda mkoa au ziara yetu hii itakwenda kumalizika katika mkoa wa Tanga. Na sote tunafahamu tunapokwenda Tanga tunakwenda kwenye mkoa ambao huko nyuma ulishiriki kwenye harakati za kupigania uhuru wa nchi yetu hii, ambapo Sultan Abushiri bin Salim kama kiongozi wa Pangani na maeneo yote ya Tanga alishiriki kwenye vita vya kupigana na Wajerumani ili kuondoa utawala dhalimu katika nchi hii. Lakini tunafahamu wakati wote wa uwepo wa Tanganyika, kwa maana ya Tanganyika ile ambayo ilikuwa inatawaliwa na mkoloni, bajeti za mkoloni wakati wa Mwingereza zilikuwa zinasomwa Tanga pale eneo la Mkonge Hotel. Na kwa nini ilikuwa nasomwa hapa? Ilikuwa nasomwa hapa kwa sababu Tanga ndio mkoa ambao ulikuwa unasaidia zaidi ya asilimia 40 ya bajeti ya Tanganyika, kwa namna ambavyo kulikuwa ni ukanda wa viwanda ukiwa na kilimo cha mkonge kwa eneo kubwa sana, na kwa kweli ilikuwa ni kielelezo cha uchumi wa taifa letu. Lakini leo ukienda Tanga, viwanda vyote vimegeuka kuwa ni magofu, mashamba yaliyokuwa ni kielelezo cha kilimo katika taifa letu yamegeuka kuwa ni mahame na makazi yasiyokuwa na watu wenye matarajio. Tanga ni eneo ambalo ukifika unaona ina shughuli nyingi ambazo zinakatisha tamaa. Maisha ya watu wake ni maisha ya hofu, kwa kuwa kumekuwa na kuendelea kuporomoka himaya ya maeneo yao, utajiri uliokuwepo katika eneo lao la Tanga, na huduma zote za kijamii Tanga zina mashaka makubwa sana. So tunafahamu pia kielelezo cha kushindwa mfumo wetu wa afya kumhudumia Mtanzania kinapatikana katika mkoa wa Tanga pale kata ya Kabuku wilaya ya Handeni, ambapo mama mjamzito alikwenda hospitali akashindwa kutibiwa kwa kukosa shilingi 150,000 kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji na hatimaye akapoteza maisha yake. Huu ni mkoa ambao tutakwenda kumalizia ziara yetu. Kwa ziara yetu hii inapita kwenye maeneo ambayo yana rasilimali nyingi za asili, utajiri mkubwa sana, lakini ni eneo ambalo lina masikini wengi wanaoishi maisha yao kwa kutapatapa. Ni ziara ambayo inatupitisha kwenye himaya ya watu masikini ambao wanazalisha viongozi matajiri katika taifa letu. Asanteni sana, tunaomba watu wote watunge mkono na washirikiane nasi kwenye kuianza safari ya kupigania taifa la wote kwa maslahi ya wote, kupigania rasilimali za taifa hili limsaidie kila Mtanzania, na kuwataka Watanzania wote tusimame kama jamii inayohitaji kujikomboa baada ya miaka 60 ya kufeli kufikia ukombozi wa uchumi katika taifa letu.